Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kabla hatujaelekea kwa kile alichozungumza Haji Manara, hebu tuelekee huku kwanza.
Kasimu Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaweza usiipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyomoyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sodaya Bemba.
Yanga wanatakata, Yanga wanaendelea kufanya vizuri. Sasa baada ya ushindi huo, Haji Manara ameweza kufunguka na kuzungumza mambo mengi kuhusiana na ubingwa wa ligi kwa sasa unapoelekea. Kabla ya mchezo huo kuanza, kwa upande wa Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na golikipa Djigui Diarra, Juma Shaban, Yasini Mustafa, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, Zawadi Mauya, Abubakar Salum Sure Boy, Dennis Nkane, Dickson Ambundo, Saido Ntibazonkiza, Fiston Kalala Mayele, huku wachezaji wa akiba Abutwalib Mshery, Ibrahim Bacca, Deus Kaseke, Kibwana Shomari, Yannick Bangala, Jesus Moloko, Balama Mapinduzi, Crispin Ngushi pamoja na Heritier Makambo. Huku akaja na ujumbe huu: itakuwa tough match, game ya kiumeni hasa, lakini inshallah tutapata matokeo. Mungu ibariki Young Africans. Baada ya kuandika hayo, klabu ya Yanga ikafanikiwa kweli kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Haji Manara akaposti video hii kama ambavyo unaitazama hapa. Fiston Kalala Mayele akiwa anapiga piga huku nguo zake alizovaa hapo zikiwa zinabadilika. Haji Manara akaandika, alhamdulillah, hongereni wachezaji wetu, leo mmeionyesha nchi nyinyi ni nani. Well done coach Nabi na benchi nzima, mlikuja na mbinu za Kisovieti kusaka ushindi usiku huu. Thanks washabiki wetu, mlikuwa nyumbani leo Chamazi, mkiumiliki uwanja kama mpo Kaunda. Mwamba Mayele Fiston, wewe una dunia yako nyingine kabisa. Changanya wachezaji wote wa Makolo hawakuwezi, unatupa heshima kubwa wananchi. Hayo ndiyo ambayo ameyaandika Haji Manara baada ya ushindi huo. Lakini ushindi huo kwa upande wa Yanga umeendelea kuwaweka kwenye maeneo mazuri, hasa kwenye eneo la msimamo, namna ambavyo ulivyo mpaka sasa. Msimamo Yanga anaongoza akiwa na pointi 51, huku Simba akiwa nafasi ya pili. Kwenye yeye Simba amecheza michezo 17 akiwa na pointi 37, huku Azam ambao wako nafasi ya tatu wana 28 pointi. Hivyo mambo ndivyo yalivyo upande wa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo Yanga wanaendelea kujiweka kwenye maeneo mazuri, lakini pia huku wakiombea zaidi wapinzani wao Simba wazidi kuzorota kwenye mechi za ligi kuu, na mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako unaiona wapi Yanga? Je, ubingwa wanaweza kutangaza kabla ya mechi kadhaa au mpaka mwisho wa msimu? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.